Huyu ni yeye alipowasha ile gari ya polisi akasema kana kwamba si ndio? Huyu hapana kukimbia, huyu ni yeye alikuwa alishika gari ya polisi.
Hapana, si mimi.
Ni nani?
Hapana. I was demonstrating in a peaceful way.
Ni nani? Ehe.
Yeah.
Huu hali gani mtazamaji wangu wa GMC TV, John Muema comedian kwa kirefu ukipenda. Siku ya leo tuko hapa na kumbuka, mimi ndio ripota wa Gen Z, serikali ya Gen Z, sijui Shakayo Zakayo shuka, tujui alipanda mti gani. Siku ya leo tuko katika street mtaa wa Nakuru, tunataka kwanza tu prank watu about what happened. Rais alisema masiezi wamefutwa kazi, walitoka. Sasa nataka tuende tu force tuseme CS mawaziri wote wamerudishwa kazi, kina Mutahi Kagwe wako kazi saa hii na waliongelesha serikali. Nataka twende tujue maoni ya wananchi kwa force issues ni gani. Nataka twende tuone watazamaji wengine na wale watu wako na maoni gani, twende tujue inakuwaje. Kwanza mtazamaji, kila kitu inaenda sambamba vile mko ukoje? Mko poa? Haya, mtazamaji, hao wanachelea, wacha tusikie wengine tuone wanakuwa inakuwaje. Ehe. Wacha tusikie maoni ya wananchi ni yepi, tuone tunasaidika vipi na hili jambo. Ni aje bwana? Uko aje? Ehe. Sasa niko hapa nafanya challenges 1212 na ni about ya sasa serikali. Uliona jana rais alisema masiezi aliyofuta kazi, ulisikia ama uliona kwa TV?
Sikusikia na sikuona.
Haya, ni sawa. So ni habari ambayo niko nayo na kupitia hilo masiezi wote asubuhi wamerudishwa kazi, walikuwa wametolewa na wamerudishwa kazi. Wewe kama mwananchi wa kawaida uko na maoni gani kwa hayo?
Mbona walikuwa wamefutwa?
Walikuwa wamevutwa juu wengine walikuwa wanaongea vibaya, wengine wamepewa ni kazi haifanyiki, sasa wakafutwa. Rais unajua Gen Z after kuandamana kuna vitu walikuwa nazo, mojawapo ni hiyo watu watolewe, lakini sasa alisema warudishwe, aliwafuta na akasema negotiation iko na ikarudishwa. Maoni yako ni yapi?
Mimi naona niko sawa na hiyo maoni. Tufuate tu maneno ya kiongozi.
Ehe. Haya, mnamfahamu Mutahi Kagwe?
Hapana.
Mwenye alikuwa wakati wa corona akiongea kila time. Unakumbuka?
Ah,
Umkumbuki kabisa?
kabisa.
Na wewe ni Mkenya kweli?
Hapana, mimi hapana Mkenya.
Wewe sio Mkenya, wewe ni wa nchi gani?
Mimi natoka Ethiopia.
Ethiopia. Ethiopia ni nini? Ni lugha gani ya taifa inatumika pale?
Kiswahili na hiyo imetosha kwa sasa.
Kiswahili na hiyo imetoja.
Kwa sasa.
Kabisa. Umeona mtazamaji, huyo sio Mkenya na ameamuka kusema kwamba amekatana na maoni ya wananchi. Sasa sijui tufanye nini, tusikie maoni mengine ya wananchi. Habari yako?
Nzuri.
Uko salama kabisa? Na wewe mnakaa fiti?
Eh, niko poa.
Uko poa? Haya, ni sawa. Hapo jana tuliona rais wetu William Samoei Ruto alifuta masiezi wote na asubuhi ameamuka kusema amewarudisha kazi wote. Maoni yako ni yapi? Ulisikia ama uliona?
Niliona amewatoa.
Uliona tu amewatoa. Asubuhi ameamuka kusema amesign finance bill imepita na amerudisha masiezi kazi. Maoni yako ni yapi kwa hayo?
Sina la kusema.
Una la kusema? Ehe, saa hii economy inasonga vipi saa hii?
Ni ngumu bado.
Ni ngumu bado. Na huna la kusema juu ya hizo vitu zikiendelea, maisha itaendelea kuwa ngumu kabisa.
Okay, sasa hata nikisema what will they do? Nothing.
Haya, ni sawa. So ukiendelea hivyo, unakumbuka Mutahi Kagwe alikuwa waziri wa
Kwa siwa health hiyo time ya corona.
Jana alisema kana kwamba kama serikali hawatakaa kikao na yeye, yeye atafanya mambo makubwa na amerudishwa kazi jana, leo asubuhi, kuamkia asubuhi. Wewe uko na maoni gani yapi?
I don't know. Sina any say.
Una any say?
Yeah. Hata wafanye venye wanataka.
Haya.
Yeah.
So we unaungana na mkono na hiyo yote, wafanye tu vile wanataka masiezi wote.
Juu sasa hata ukijaribu kusema hivi, there is nothing that they will do.
So Mutahi Kagwe pia kuthreaten serikali, unaungana mkono na yeye?
Threaten, it's all about them. Mimi ni mwananchi tu.
Wewe ni mwananchi wa kawaida.
Eh.
Okay, sawa. Huyu ameweza kusema, amethibitisha. Rais alisema kana kwamba ma-CS amewarudisha kazi. Huyu amekubaliana nayo, amesema tu serikali vile inafanya. So Mutahi Kagwe amethreaten serikali, akasema tu atarudi kwa serikali, na huyu pia amekubaliana nayo. Amekubaliana kabisa kabisa nayo. Haya, ni sawa mtazamaji, ni kama tukiendelea hivi, tutolee sauti moja ya mnyama pori. Naweza kuwa ndovu, mbwa mwitu, tutolee sauti moja.
Mimi si mnyama, so siwezi toa.
Huwezi mnyama. Unaona kana kwamba anakubali kana kwamba yeye ni mnyama na anaweza toa sauti ya mnyama. Sijui anaweza toa sauti ya mnyama mgani, anakataa kutoa. Eh?
Mimi si mnyama.
Anazidi kukataa, lakini inasemekana yeye ni mnyama, anapumua, ako na umbo la mwanadamu. Ni ukweli ama uongo?
Uongo. Tunataka kusema uongo.
Oh, ni uongo. Unasikia anasisitiza kusema ni ukweli, lakini sasa hatujui tuseme nini. So umekataa wewe si mnyama? Haya, kuna watu wengine wajinga by the way, wako na ule mtindo wa kusema tu hapana, hapana. So sasa sijui kama wewe ni mjinga. Eh? Oh, umesikia sasa wajinga wanakuanga na tabia ya kusema hapana, hapana, na ashathibitisha kana kwamba yeye si mjinga, si ndio?
Eh, mimi si mjinga.
Okay, ni sawa. So serikali iendelee kufanya mambo hivyo.
Acha waendelee venye wanataka.
Haya, ni sawa. So finance bill ipite, CS warudishwe kazi, maisha isonge. Uliandamana?
Eh, niliandamana.
Ehe, wewe ulikuwa unaandamania nini?
Si finance bill.
Mtazamaji umeona huyu ni yeye alipowasha ile gari ya polisi akasema kana kwamba si ndio? Huyu hapana kukimbia. Huyu ni yeye alikuwa alishika gari ya polisi.
Hapana, si mimi.
Ni nani?
Hapana.
Ni nani?
I was demonstrating in a peaceful way.
Ehe.
Yeah.
Amekataa. So si yeye alichoma gari. Huyu ni yeye alichukua ile tear gas akafuta, akatupa, akarudishia polisi. Ni ukweli ama ni uongo?
No, no.
Anazidi kukataa mtazamaji, vile unavyoona. Oh, tumesema tunakuita nani?
Olivia.
Oh, Molivia.
Yeah.
Haya, sasa so umekataa kabisa, wewe uliandamana peacefully.
Eh.
Oh.